Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri kabisa, ni kipindi cha kulitafakari neno la Mungu, na leo ninataka nikufundishe umuhimu wa maombi ya asubuhi. Kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 5 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Mtumishi wa Mungu, baada ya kuamka asubuhi na kumshukuru Mungu, kinachofuata ni maombi haya. Kumbuka kwamba ufalme wa Mungu unatenda katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita vyetu si katika damu na nyama, na ufalme wa giza unatenda katika ulimwengu wa roho. Na ufalme wa giza kama ilivyo jina lake unafanya vitu katika ulimwengu wa giza, na usiku ndiyo sehemu ya utawala wa ufalme wa giza. Matendo mengi maovu yanafanyika katika giza. Matendo mengi ya ushetani yanafanyika katika usiku wa manane. Ndio maana Bwana Yesu akasema kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kumbe adui anaweza wa kupanda vitu ndani ya vitu vyema. Asema walipanda mbegu njema, lakini walipolala adui akapanda mbegu ya tofauti. Ndiyo maana leo nakuletea ujumbe huu kwamba ufahamu jinsi ya kupigana katika ulimwengu wa roho, ufahamu umuhimu wa maombi ya asubuhi, ufahamu na jinsi ya kuomba maombi ya asubuhi. Maandiko matakatifu yanatuambia tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Hii ni siri na hii ni kanuni ya ulimwengu wa roho kutoka kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanatuambia hivyo kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Tena ule mstari wa 21 maandiko matakatifu yanatuambia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mtu mwombaji atakula matunda yake. Shetani anajua iko nguvu katika kutamka, iko nguvu katika kuomba. Na leo nataka nikuambie kwamba adui anavyokuwa amepanda mapando, uwezo wa kuyaondoa uko katika ulimi wako, uwezo wa kuyaondoa uko katika ulimi wako, kwa sababu sisi hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, tunafanya vita kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba ametupa hii mamlaka ya kutamka. Amesema lolote tutakalolifunga litakuwa limefungiwa na lolote tutakalolifungulia litakuwa limefunguliwa. Sasa uwezo wa ulimi wako unaweza kukupa matunda yako. Wewe kile unachokitamka ndicho utakachokipokea. Sasa adui anachokifanya katika ulimwengu wa roho ni lazima ujue kwamba usiku ndiyo nafasi yake ya kupanda mapando, ndiyo nafasi yake ya kutamka mambo magumu kwa ajili yako, ndiyo nafasi yake ya kutamka vitu vibaya ambavyo vinahitajika vitokee katika ulimwengu huu wa mwili. Mambo mengi tunayoyaona yanatokea, ajali nyingi tunazoziona zinatokea, vitu vingi vibaya tunavyoona vinatokea ni matokeo ya yale ambayo yamefanyika usiku, kwamba adui alipanda usiku watu walipokuwa wamelala usiku wa manane, na mwisho wake tunayaona yakitokea katika ulimwengu wa mwili au yakitokea baada ya hapo. Hebu tuangalie kile kitabu cha Ezekieli, kitabu kile cha Ezekieli sura ya 21 mstari ule wa 21. Maandiko matakatifu anasema mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga wake. Alitikisa mishale huku na huku, akiziuliza terafi, akiyatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa chake, kufumbua kinywa katika machinjo, akiinua sauti kwa kupiga kelele sana, Kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Tunaona huyu mfalme aliamka usiku akaenda mpaka njia panda akiwa ameshikilia kura ya Yerusalemu. Maana yake ni kitu ambacho kinawakilisha. Ni siku moja nilifundisha nikasema, wakati mwingine adui anapokuwa anatafuta vitu vingine, mfano picha ya mtu, kitu chochote kinachohusiana na maisha ya mtu, anatafuta kura yake, anatafuta kitu ambacho kitampa connection au kitakuwa kina represent hicho kitu katika ulimwengu wa roho, na kina maana na kinabeba nguvu, ili yale manuizo yaweze kupata au yaweze kuwa na nguvu juu ya hicho kitu, lazima awe na kitu ambacho amekishikilia au katika madhabahu kinacho represent image ya hicho kitu katika ulimwengu wa mwili. Sasa tunaona kwamba alikuwa na kura ya Yerusalemu, lakini katika ibada zake alikuwa akifanya vitu hivi, alikuwa akiongea, akifanya uganga. Terafi anasema akiuliza terafi. Terafi ni vibuyu vyake, miungu yake aliyokuwa nayo. Na Biblia inasema akiyatazama maini, maana yake pale alikuwa ametoa kafara. Ile Biblia ya Kiswahili chepesi inasema vizuri. Hebu angalia ile Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, mfalme wa Babeli alisimama mwanzoni mwa hizo njia mbili kwenye njia panda apate kupiga bao, anatikisa mishale, anaviuliza shauri vinyago vya miungu yake na kuchunguza maini ya mnyama. Unaona, kumbe huyu alikuwa anafanya uchawi, anafanya ushirikina njia panda, alikuwa na miungu yake anaiuliza, lakini akiwa pia anatoa kafara pale. Lakini kitu ambacho tunaona kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa ananuiza vitokee, maana alikuwa amejipanga kwa ajili ya kwenda kupigana vita na Yerusalemu, kwenda kupigana vita na Israeli. Kumbe sasa hivi vitu alikuwa anavitengeneza katika ulimwengu wa roho, akimaanisha vitokee katika ulimwengu wa mwili. Unaona, anatoa kafara, lakini pia kuna maneno anatamka, halafu pia kuna wakati mwingine anashangilia kwa ushindi akiamini vile vitu ni kama vimetokea. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu anasema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kufunga na kufungua. Kwa lolote tunalolifunga linaweza kufungiwa katika ulimwengu wa roho, lolote tunalolifungulia linafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Unaona, hebu angalia hiyo, huyo ni mfalme wa Babeli, tunaona anachokifanya kwa upande wa giza, lakini tuangalie pia kwa upande wa nuru. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 13, kuanzia ule mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema kwamba Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema lifungue dirisha lililoelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema, piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Unaona, maandiko matakatifu yanasema kwamba Elisha baada ya kufanya hichi kitu, kuna vitu ambavyo alivitamka. Alitamka kwamba huu ni mshale, yani mshale huu uliopiga ni mshale ambao ni wa kushinda. Sasa tunajiuliza kwamba huu mshale ulikuwa umetupwa wapi? Huu mshale ulitupwa kupitia dirishani, lakini ulikuwa unanuizwa katika ulimwengu wa roho kwamba ndio mshale unaoenda kuwapiga hawa Washami. Tunaona mfalme wa Israeli alikuwa anapanga kwenda kupigana vita na Washami, lakini ibada ya ushindi ilifanyika wakiwa pamoja na Elisha usiku ule, wakiwa pamoja na Elisha wakati ule, kwamba ilifanyika kabla ya. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba huyu mfalme wa Israeli baadaye akaambiwa piga chini, akapiga mara tatu. Lakini Biblia inatuambia Elisha akakasirika. Kwa nini? Kwa sababu alifanya mara tatu, anambia ungepiga zaidi ya hapo, angalau mara tano, mara sita. Kwa nini? Hii inatufundisha kwamba kuna wakati mwingine unapoamka kupigana vita kama hivi, hautakiwi kupigana vita katika hali ya uvivu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Na tunaona hawa watumishi wa Mungu walichokuwa wanakifanya, wanatengeneza matokeo kabla ya, wanapanga matokeo katika ulimwengu wa roho, wananuiza ushindi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo adui anafanya hivyo pia, anaweza kutengeneza yale anayokusudia kutokee kwako usiku, maana usiku wa manane ndipo ufalme wa giza unafanya kazi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe unapoamka asubuhi, mtumishi wa Mungu, ni lazima ufahamu siri Hii kwamba Biblia imetuambia kwenye ile Yeremia kwamba tumepewa mamlaka ya kung'oa, kubomoa, kuharibu ili kupanda na kujenga. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuharibu kila mapando yaliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho usiku uliopita, na sasa unang'oa yale mapando, unaharibu, unaondoa. Unaondoa kwa namna gani? Kwa kutamka, kwa kuondoa. Maana maandiko yanatuambia kwamba uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi wa mtu. Kwa hiyo yale unayotamka yakiwa ni mema, yale unayotamka yakiwa ni mema yatakutokea. Yale unayotaka ambayo hutaki yawepo unayatamka na kuyaondoa. Kwa hiyo tunao uwezo wa kupanda, tunao uwezo wa kupanda, tunao uwezo wa kung'oa, tunao uwezo wa kuharibu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapoamka wakati mwingine hakikisha unang'oa yaliyo mabaya na kupanda yaliyo mema. Maana Biblia inatuambia katika hiyo Yeremia 1:10 kwamba ametupa mamlaka ya kufanya kitu hiki. Mungu mwenyewe anasema kwenye ile Isaya 44 mstari wa 25 kwamba nizitenguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Unaona, huo hayo manuizo yao, huo uganga wao, Mungu anasema ana uwezo wa kuyabadili na kuyafanya kuwa ujinga. Ndio maana kuna vitu vingine unaweza ukaamka asubuhi unakuta vitu vipo labda wengine milangoni, wengine maofisini, wengine wapi, unaweza kukuta hata wakati mwingine vimetegwa njiani. Hivi vitu ni manuizo, hii ni ibada zilizofanyika kabla. Kwa hiyo hivi vitu una uwezo wa kuvibadili, maana Mungu anasema anaweza kubadili hizo maarifa zao, hizo ibada zao kuwa ujinga. Tumia neno hili katika jina la Yesu kwamba Mungu ana uwezo huo, ameahidi kwamba yeye kwa neno lake anaweza kuzigeuza hivyo vitu. Na wakati mwingine adui anaweza kunuiza, wakati mwingine watu wanapata mashambulizi ya kiroho. Lengo la shetani ni kwamba aweze kunuiza vile vitu ndani yako, aweze kupandikiza, aweze kutia unajisi katika mwili wa mtu. Wengine wanaweza wakaota ndoto mbaya, wengine wanaota mashambulio. Sasa ile ni hila ya shetani kutafuta namna ya kupandikiza ili apate matokeo. Biblia inasema kwamba walipolala adui alipanda. Adui anaweza kushambulia kwa njia ya ndoto, anaweza kushambulia kwa njia wengine wanasema wanakabwa kwa njia ya roho za mashetani na mizimu. Lengo lake ni kutafuta namna ya kupanda mapando yaliyo mabaya, mapando ya magonjwa, mapando ya mikosi, mapando ya laana. Sasa wakati mwingine lazima utambue kwamba unahitaji kufanya maombi ya kung'oa na kuharibu mapando ambayo adui amepanda kwa usiku uliopita. Kwa usiku kucha, unapoamka asubuhi, natakiwa ufanye maombi ya kung'oa na kupanda, kung'oa na kutabiri, kung'oa na kunenea siku yako yaliyo mema. Maana Biblia imetuambia uzima na mauti vipo katika ulimi wa mwanadamu. Yale unayotaka mema yapo katika uwezo wa kutamka kwako. Unapoamka mtumishi wa Mungu, mshukuru Mungu, lakini usiache kufanya maombi ya kuinenea siku yako mema na kuharibu mapando yote aliyopanda adui usiku uliopita. Mungu akubariki sana, tukutane katika kipindi kingine. Ubaki na amani ya Yesu Kristo.